Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kupitia kikosi chake maalum kilichokuwa katika operesheni maalum katika msitu wa Vikindu na Mkuranga kimefanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 325, bunduki 6 pamoja na kutangaza zawadi ya shilingi milioni 10 kwa watuhumiwa wawili hatari ambao walifanikiwa kutoroka katika msitu huo wakati wa operesheni hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Imekaa sana na vumbi vumbi zao hizi.
Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam amewatangaza watuhumiwa hao hatari ambao pia walihusika na mauaji na uporaji wa silaha kwa askari ni pamoja na Heri Mtopezi pamoja na Juma Fundi ambao nyakati zote wamekuwa wakiwatoroka polisi kupitia msitu wa Mkuranga.
Huyu Heri tulishatangaza, atakayetoa taarifa ya Heri Mtopezi tutatoa zawadi ya milioni 5. Huyu Heri asili yake ni Pemba, lakini amekuwa anafanya mauaji ya hovyo hovyo tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi watusaidie kumpata huyu Heri.
Silaha hizo ni SMG moja, pisto moja ambayo ilikuwa na risasi 8, bunduki aina ya Mark 4 moja, shotgun pump action moja ikiwa na risasi 4, shotgun ya kawaida moja. Silaha hizi zilipatikana katika mapori ya Vikindu. Baada ya kufanya misako zilitelekezwa na wale wahalifu walikimbia.
Kamishna Sirro ametoa wito kwa watuhumiwa hao wajisalimishe wenyewe, huku pia akiwataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo kwa kutoa taarifa sahihi zitakazosaidia kukamatwa kwa watu hao ambao jeshi hilo limewataja ni hatari. Makamanda wa polisi mikoa ya polisi Kinondoni, Ilala na Temeke ambao pia walishiriki katika kufunga operesheni hiyo ambayo itaendelea tena wiki ijayo, wamesema wahalifu hususan wanaojificha kutumia msitu huo hawatakuwa na nafasi tena.
Sisi tunasema Watanzania watupe ushirikiano wa kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Watanzania hawana nchi nyingine mbadala, nchi yao ni Tanzania. Kwa hiyo watoe ushirikiano wa kutosha. Sisi bidhaa yetu ni ya usalama.
Hii ni dalili tosha kwamba wahalifu sasa wanautambua uwepo wetu. Na nitoe onyo, moto huu ulioanza ulianza tarehe 1 Disemba. Moto huu hauzimiki. Tarehe 1 Disemba 2018 tuko kama tulivyoanza. Nashukuru afande.
Asante sana.
Tumeshuhudia kushuka kwa takwimu za uhalifu. Takwimu zimeshuka sana na tutaendelea kuhakikisha kwamba Dar es Salaam na wakazi wa Ilala kwa ujumla wanakuwa salama. Naomba waendelee kutupa ushirikiano.
Na kama kuna mhalifu yeyote ambaye bado anafikiria na mipango kazi ya kufanya uhalifu katika jiji hili, amepitwa na wakati. Ajipange upya, atafute njia nyingine halali za kuweza kumudu maisha yake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.